Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mama wa Zuhura, mama wa Zuchu, sio mama wa Diamond jamani, sorry, kumrazi, kwa sababu hata Diamond pia na yeye ameweza kufanya kitu baada ya Zuchu kuweza kutajwa na Afrima Awards, au sio?
Zuchu. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Ni kitu kikubwa, ndio maana mastaa wanazidi kuandika jumbe mbalimbali.
Sana.
Tumemwona Tanasha Donna Oketch ameweza kudondosha moja kati ya ujumbe ambao anasema kwamba jamani,
Wanashukuru sana.
nawashukuru sana mashabiki, nipigieni kula niweze kuchukua, itakuwa ndo tuzo yake ya kwanza, au sio?
Yeah. Okay.
So kwa Zuchu pia na yeye hakutaka kuvimba kwamba mimi hivi vitu ni vya kawaida wakati hana tuzo.
Okay. Hana hata moja.
Hana hata moja, hajawahi hata kutajwa kwenye tuzo yoyote. Kwa hiyo manake wote wame be excited, unajua zile. Na ameweza kuja kuposti sehemu ambapo kaweza kutajwa.
Okay.
Tumekwambia mara kwanza ametajwa kwenye best female East Africa ambako anashindana na kina Nandi, wakina Kofia, kina nani, lakini vile vile ameweza kutajwa kwenye new wanasema ni wale newcomer.
East Africa. Akothee, Rosaline, newcomer ya.
Newcomer, best newcomer au best upcoming stars.
Okay.
Na yeye pia akaweza kutajwa na ndo mwanamke ambaye katuwakilisha East Africa.
East Africa.
East Africa yote. Yani unaweza kuimagine hapo ni kitu kikubwa sana kwamba kutoka East Africa yeye ndo aliyetajwa katika kipengele cha best newcomer.
Okay. Newcomers. Okay.
Newcomer ambako kuna hapa kuna Kofi, kuna Faniko, kuna Omar Ray, kuna Shasha, kuna Edgar, kuna G anaitwa J Derobi, lakini vile vile kuna Zuchu na Oxlade. Yao ndo waliotajwa. Ukiangalia hapa hivyo ni watu kutoka Ghana, Benin, Nigeria, Zimbabwe, Angola, Ghana, South Africa, Tanzania ni mmoja tu, Nigeria na Nigeria pia imeweza kutajwa.
Moja tu. Okay.
Kwa hiyo manake unaona kabisa kwamba ni kitu kikubwa ambacho ni cha kujivunia.
Yeah, sana.
So Zuchu akaja akaandika kwamba Afrima, I'm so grateful for these nominations. Akasema kwamba nimependekezwa kuania vipengele viwili kwenye tuzo za Afrima. I wanna say thank you to all my fans and supporters.
Okay.
Unaona? Kwa maana yake ni ujumbe ambao ukaweza kuandika. Baada ya kuandika hivi, naona hapa mama wa Zuchu, kwa sababu unajua tena ni binti yake ambaye anaona anafanikiwa, amepambana kwa muda mrefu, kwa spidi kali, na leo hii anazidi kuona matunda mtoto wake, anazidi kutajwa mpaka kwenye matuzo ambayo mama yake mwenyewe hajawahi kutajwa.
Yeah. Kwa spidi. Hajawahi. Okay.
Kwanza tukianza hapa na Diamond Platnumz, yeye kaweka bomu la, ameweka bomu tu.
Kwamba tunalipua.
Sasa hivi ni mwendo wa kulipua bomu. Comment za watu kwa Diamond ni nyingi sana baada ya kusema kwamba Zuchu sasa hivi ni muda wa kulipua mabomu tu.
Okay.
Akaandika kwamba Zuchu ni wa moto sana. Huyu ni wa kwanza amekuja kucomment kwamba Zuchu ni wa moto sana.
Okay.
Big up sana sister, tunakusupport na tuko na wewe bumper to bumper.
Yep.
Unaweza kwamba Diamond ye, pole kwa kilichotokea Wasafi Media. Boss, you believe hili nalo litapita.
Baada ya kufungiwa baadhi ya vipindi, sio Wasafi yote, ni vipindi tu viwili.
Baada ya kufungiwa bwana. Yeah. Vipindi tu. Kunaweza kwamba anasema Diamond ye, what's about Zuchu new hit ambayo ulisema? Manake wewe unamuuliza kwamba vipi kuhusiana na new hit ambayo ulisema bwana.
Ile ngoma. Okay. Wanakumbushia mashabiki.
Gigimani, haya ndo mambo ambayo hapendi. Watu new hit, new hit, new hit.
Kwamba unanichangia.
Alafu ikitoka hata kuna sasa kwamba Diamond ye, Ibra Harmonize yule anagundu sana, hawezi kutoboa. Kuna sasa kwamba watu wanaanza kumpondea Ibra, sio juu hajatajwa, alafu ndo jamaa ambaye anashindanishwa sana na Zuchu.
Kwa sababu hajatajwa. Okay. Okay.
Kuna sasa kwamba Diamond ye, mzee toa tamko jamani, tumefungiwa redio yetu pendwa na tukirudi twenzetu Wasafi tawa mzee.
Okay.
Unaona, kunaweza kwamba Diamond ye, tunasubiria tamko lako mzee baba. Hatutakuwa hewani wiki, inauma sana hii.
Yeah.
Watu wanataka Diamond atamke. Zuchu hapa akaja akamjibu brother wake kwa kuambia kwamba Diamond ye, I love you so much and moto.
Okay.
Unaona, Zuchu anasemaga kwamba yeye anatamani kuja kuwa kama Diamond Platnumz.
Kama Diamond yani one day na amfikie hata robo. Okay.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba mtoto ndo ana miezi 5 tu kaingizwa kwenye best female East Africa artist kweli?
Kwamba ndo kwanza ana miezi 5 tu, lakini ndo hivyo kaingizwa kwenye Best Female East Africa Artist.
Unajua la kujivunia. Yeah. Yeah, unajua yani hicho Zuchu ndo kitu cha kujivunia, anaonyesha utofauti. Yaani mwaka mmoja tu ameingia kwenye game, wamemtambulisha Wasafi. Mwaka huu hata mwaka hujaisha.
Mwaka mmoja ndugu yangu, miezi 5.
Miezi, alafu anaanza kubinominate kwenye tuzo tofauti tofauti. Maana yake anajiona mbali sana. Kwa hiyo Zuchu akikaza, East Africa anakuja kuiteka yote.
Naona hapa Mbosso akaja akasema Zuchu kama Zuchu, all the best Zuhura. Zuchure. Anasema kwamba Zuchu kama Zuchu, all the best Zuchure.
Okay.
Naona hapa Zuchu akaja akamwambia kwamba thank you Mbosso. Naona hapa RayVanny Vivani Boy akaandika kwamba the queen. RayVanny siku hizi naye ana comment bwana.
The queen on fire.
The queen on fire. Zuchu akaja akamwambia kwamba I love you Chui. Naona hapa Khadija Kopa mama yake sasa akaja akasema kwamba Mungu ndo kila kitu.
Okay.
Mungu kila kitu.
Ndo kila kitu. Alikuwa amini kama mwanae one day atakuja naye afikie kwenye point za kwanza kutajwa hivi, anashindanishwa na wasanii wengine East Africa. Okay.
Zuchu akaja akasema kwamba mama alhamdulillah.
Mungu ni mwema.
Huyu hapa anasema kwamba hii ndio maana ya kuwa kwenye record label kubwa na yenye malengo, sio wengine wamejazana kama genge la wahuni. WCB for life. Jamani, yani watu tu wanasema eti wengine wamejazana kama genge la wahuni.
Da.
Kwani pale Konde Gang kuna wasanii wangapi?
Asili ona maana jana baada ya The Father kujulikana wamefika watano.
Watano. Pamoja na Harmonize.
Kwa maana yake yani Harmonize, Chidi, Ibra, Killy na Wiz, yule Country Wiz ya Country Boy. Kwa wamefika na scale hizi sasa. Sita sasa wamefika sita. Ila scale yenyewe yeye sio official kabisa, sio Mtanzania. Kwa Tanzania watano na yule mwingine wa Nigeria
Sema yeye pia yule si unajua yuko hafu.
yuko East Africa tu yani.
Yaani kwamba yeye anamenejiwa na Harmonize in East Africa tu.
East Africa tu. Okay.
Lakini kumbe wapo wengi.
Ya, ni wengi.
Wapo sita. Sema kwa kipindi kifupi sana. Lakini sio mbaya kwa sababu Harmonize anasema kwamba Konde Music Worldwide anataka iwe record label yenye wasanii wengi sana.
Ya, kwa muda mfupi sana. Lakini unajua wakati mwingine itakuwa na ajiwekee kikomo, awe na kama ni watu kama ni 20, kama ni 10, wanakuwa wanatosha wale wale. Unajua wakiwa wengi inakuwa ni vurugu. Mle mle tu nyenyewe wasanii huwa zinatokea na chuki, wanatokea, sasa huyu si ni nini kwa vimba, au kwa sababu mimi naamini wale wote kuna mtu lazima utapata naye damu.
Utaanza kuoneana wivu, chuki.
Kama vile Diamond alikuwa anapatana na Harmonize. Alikuwa anampenda sana. Wote ni wasanii wake, lakini alikuwa anampenda Harmonize, inaonekana yani kama kila sehemu wapo wote ni nini, kwa sababu alikuwa anamkubali. Sasa wakisema kwamba Harmonize akija akaonyesha hata labda akamkubali sana hata Chidi akawa anatembea naye. Sasa wale wengine lazima waje, mbona mshikaji sasa alikuwa anapewa sana mashavu kuliko hata sisi, unaona. Nitakuwa naye awe na kikomo japo
So kama si hivi hapa hivi kwamba nanili huyu nani, yani country boy baada tu ya kuingia akapewa gari.
Country Boy. Okay. Unaona. Wengine
Ibra aliingia kupewa gari. Chidi na Killy hawajapewa gari. Kwa hiyo manake hata Ibra alikuwa anaulizwa, bwana vipi wewe tumeona umeingia lakini hujapewa gari, mwenzako ndo kwanza akatambulishwa amepewa gari, akasema kwamba kila mmoja anakuja na baraka yake.
Okay. But okay.
Huenda hata mimi nisingepata hii gari bila Country Boy kuja.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho msemo wako akiwa wengi zaidi, mabifu bifu hapa na pale yanaweza tena akatokea tena.
Huwa yakosekani, huwa yakosekani. Yaani lazima.
Tena mnapoishi watu zaidi ya watatu wanne, lazima tu kutopatana kuwepo. Yaani hata kama mnapatana vipi, lakini watatu wanne lazima kuna vurugu za hapa na pale ziwepo.
Kwa hiyo inatakiwa yani kichopo ni kuwa makini na wafanye kazi, na kama ni washauri, washauri wawe wengi kuliko hata wale wasimamizi.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.